Yo, yo, Mnyamwezi inakuwaje bro?
Yeah, how you doing, brother? Uko poa eh?
Kama kaa Kinyamwezi.
Safi sana. Jamaa duka kali. Kweli born to shine, tuna shine kweli.
Eh, born to shizi for real.
Oh yeah.
Unaona unyama huo?
Sana.
Bwana umedrip sana.
Of course actually, unajua.
Yeah. Yo, hii ni Dripcheck Special na shopping leo niko na mwanangu Lukamba hapa. So tutafahamu ni kitu gani ambacho wanavifeel kwa ajili ya kudrip na vitu gani ambavyo havifeel na kwa nini. So story mob zitakuja muda si mrefu. So let's go.
Bana, kuna vitu vingi sana. Let's go.
Do this yo. Tuanze kwenye kofia. Mara nyingi waga na kuona sometimes tunapiga cap na vitu kama hivyo.
Yeah, yeah.
Kwa nini inakuwa hivi?
Sometimes so huwezi kuwa tu unasuka tu muda wote nini, kuna muda mwingine lazima ushine kidogo, uweke tinted kidogo.
Yeah,
Mimi napendaga cap, naonaga kama tinted fulani hivi, unajua ya kinyama.
ya kinyama.
Of course me I love black black, kama black nini, lakini yeah, kutokana na the way nilivyo drip weka black black haikatai kwenye sehemu nguo nyingi sana inakaa.
Yeah. Inakaa of course.
Yeah, man.
Nice man. Ipi ni shopping ambayo uliwahi kuifanya wakati umetoka labda umeenda na Diamond kwenye ma event huko na vitu kama hivyo? Shopping ambayo Diamond alitumia hela nyingi sana kwenye kushop. Ilikuwa ni trip gani?
Ilikuwa ni South Africa. Ilikuwa ni South Africa. I feel Diamond ni mtu ambaye anapendaga sana, kwa mfano kama his profile. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana, yeye anapenda rangi nini sana nini vitu kama hivi mix mix, kwa mfano kama hii ukichukua hii namna fulani ukizichapa unakuwa kama Mpuerto Rico fulani.
Ne, Latino fulani.
Sasa kuna Kilatino nini, kuna vitu vingi of course, kuna vitu vingi kiukweli vya unaweza ukawa unachagua paka nani macho yenyewe akachanganyikiwa.
Yes.
Yeah, so ni mtu ambaye anakispend, anaspendi kweli, anaspendi kweli kwa sababu sio mtu ambaye anakuwa anaenda dukani mara mara kwa mara.
Okay.
Yeah, so kutoka vitu vipya nini anaenda na shop kumaliza anaweka yeye.
Anakuwa anachukua kwa ajili ya kudrip. Nice. Na alitumia kama shilingi ngapi hivyo kama unakumbuka kwenye shopping ambayo alifanya?
Ilikuwa kama milioni 22 sijui.
Milioni 22.
Kwa kama dakika 5 tu fulani, dakika 10.
Kamaliza.
Unajua vitu ili upoe lazima usijali kuhusu gharama.
Na vipi? Ushawahi kutumia shilingi ngapi kwenye kufanya shopping kwa ajili ya kutengeneza muonekano?
Unaona kama milioni 10 hivi, milioni 10, 5.
Milioni 10. So t-shirt vipi kwa Lukamba? Una feel
I love it but for me napenda sana hii hapa, hii imekaa vizuri zaidi kwa sababu ukiangalia kama sehemu fulani kama beach fulani hivi nini, so ukivaa mimi naonaga kama inakuwa iko more comfortable sana yani.
okay. Yeah. Oh, comfortable. Sio kutokea mpenzi wako amekufanyia shopping na alikuambia au ilikuwa vipi? Sio kutokea na kama shilingi ngapi alitumia?
No, alikuja siku moja amespend almost karibia milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3, nikamwambia vipi, unajua milioni 3 ya mwanamke leo, lakini uko unashangaa kwanza, nikaona vipi ndugu yangu.
Yeah. Ni huyu wa sasa hivi.
Sasa hivi hao wengine michosho hawana hela.
Wanakuwa wanajiuliza hivi Lukamba ameweza vipi kuhandle yani zile situations zile za Mange Kimambi na nini.
The situation.
Uliweza vipi wewe? Maana kila mtu anapata kama yeah.
No, for me, mimi nimenyooka, mimi sana nimenyooka, ni mtu ambaye huwa nikiamua kufanya jambo langu huwa sipendi kwingi sana. Alafu mimi sinaga desturi ya kumwogopa mtu.
Yeah.
Yaani mimi ukiniambia kitu fulani kama kweli nafanya, nasema yes, nafanya. So hapo alafu tunaanzia pale kwenye yes, nimeshakubali, wewe je utakubali?
Yeah.
Unaelewa? So Mange mimi sio mtu kama ambaye namuogopa kwa sababu ni mtu ambaye namjua, najua details zake, najua lifestyle ya maisha yake, maisha yake ni ya kufake fake, ya uongo uongo, yaani maisha yake ili aweze kusurvive ni lazima atukane watu, umeona, atukane watu. Yaani ndio kula kwake ndio anapata hapo. So yeye hana maisha, hana mchongo yoyote nini, akitaka kujisnap aende kwenye nyumba za majirani, sasa mimi siwezi kushindana na mtu hivyo ambaye yani hana maisha.
Yeah. Yeah. Noma sana. Na unajua kwenye music ukicheki mfano hii siku za hivi karibuni it's like kama wasanii wamekuwa wakiamini zaidi kwenye sio talent, yani anakuwa na talent lakini wengi wanakuwa wanaamini like, inabidi nitumie power fulani labda ya mganga kwa ajili ya kunogesha muziki wangu.
Yeah.
Unanielewa?
Unajua kuna kitu kimoja watu madogo wanashindwa kuelewa.
Yeah.
Unajua kuna muda ifike Ushukuru na Mungu wako. Mungu, yani unajua wao wanaamini sana mganga kuliko Mungu. Umeelewa? Hivyo vitu vipo na sio kama havifanyiki na watu hawavifanyi, watu wanavifanya. Sema
Yes. Kwenye moja kati ya live zako ambazo umewahi kuzifanya,
yeah.
watu wengi walikudiss sana baada ya kuwa unajibizana yani na aliyekuwa mpenzi wako, lakini it's like kama ukasema no, it's about the time mimi niongee ukweli watu waelewe na vitu kama hivyo.
Na yeah. Sababu hata tukiwaendekeza kuna muda itafika anaweza akakuletea hata mwanaume ndani. No, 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 ni mwanamke, si unajua nini na nini, acha nini. Ah, hapana, hapana, hapana. So mimi na respect sana wanawake, lakini ukikaa kwenye engo yangu vibaya, mimi hatuwezi kuheshimiana.
Yeah.
Yeah, hatuwezi.
Louis Vuitton fulani hivi grass nini, umechukua shilingi ngapi hiyo?
Unajua. Milioni 50 sio mbaya sana. Relax guys, relax, relax. Jasho zimewatoka.
Kwa milioni 50 kwa mwezi. So unaondoka na kitu gani hapa Born to Shine today?
Nafikiri pate mashati nini fulani hivi, bukta bukta nini za kutulia na ukiwa umetulia kuna bebe nini unatulia unakula mbuzi.
T-shirt. Kama hivi unaondoka na hii au?
Mimi I love color man. Mimi napenda color kali.
Ah, okay.
Lakini hata hii hapo kali sana.
Sawa.
Wewe tuendelee tuanze sasa, ni muda sasa wa kuanza kufanya shopping.
Yeah.
Unajua bana.
Mmoja afanya shopping yake hapa.
Ni full vitu white humu ndani. Hivi jinsi nyeupe sina eh. Mimi nimekuwa ni mtu wa nani wa black.
Inabidi uondoke nayo hiyo.
Black mamba. Yeah. Bana, thank you so much mzee.
Yo, Lukamba, thanks so much for your time.
Yes, yeah. Asante sana.
Ilikuwa ni Dripcheck Shopping, leo nilikuwa na mwanangu Lukawis Lukamba.
Yo, yeah. Bana, umo. Excuse me guys.